Miradi 8 ambayo inatekelezwa Dar es Salaam na Pwani, ambapo tuliteua katika miradi hiyo 8 kuna miradi mikubwa miwili ambapo ina uwezo wa kuchakata lita 170,000 kwa siku. Hiyo miradi ipo miwili ambapo mmoja unatekelezwa katika manispaa ya Ubungo na mmoja tukaomba tupewe eneo ambapo tutaweza kutekeleza mradi huo mkubwa. Mradi kwa huu mkubwa ni kwamba ni miradi ya kisasa zaidi, kwa sababu Dar es Salaam hapa kwa sasa tuna mitambo miwili ambayo magari yanaenda kumwaga ikiwa ni Vingunguti na Kurasini. Sasa katika kuondoka huko, swala la harufu, swala la nini, tukaona tuimplement miradi ya kisasa zaidi. Sasa tulianza na pilot ambayo ilijengwa miradi mitano midogo kabisa, tukaona ufanisi wake. Sasa tukaenda kuimplement kwa ukubwa baada ya kupokea fedha kutoka serikalini. Sasa mradi huu mkubwa, kitu kikubwa ni kwamba kitakachozalishwa tunategemea kutakuwa kuna establishment ya tree nursery, kwamba tutatengeneza vitalu vya miti. Sasa lengo kubwa, kwa sababu ni miradi ya Benki ya Dunia, na ukiangalia hiyo miradi yote 8 tunayoijenga, condition ilikuwa ni moja, kwamba ile ardhi isiwe ile ya kuanza kunanilii. Kwa hiyo ilikuwa kwamba tunaomba ardhi kutoka manispaa husika, sio kwamba kuna fungu litatoka DAWASA kwa ajili ya kulipia.
Kwa mnaomba bure
Ndio kuomba ardhi bure ili kuimplement mradi huo. Na kwenye barua yetu ilionyesha kwamba kupitia pale tutazalisha almost miti 239,000. Hiyo itakuwa inazalishwa. Sasa kupitia halmashauri hapo tunaweza tukawa tunashirikiana na kunufaika katika kuendelea kuboresha huduma ya usafi wa mazingira katika Kibaha.
na huo na malipo pindi watakapokutumia.
Ndio malipo yatakayokuwepo kwa sasa, nadhani hata hapa Kibaha ni kwamba yale magari ya kinyonya yanaenda kumwaga Vingunguti. Sasa wale jamaa huwa wa kudamp huwa wanalipa katika nanili, wanapoingia kwenye mabwawa ya Vingunguti huwa wanalipia. Kwa hiyo kuna chaji ile ya kudampu ambayo itasaidia katika zile process zote za kuendesha ule mradi, zile kutibu hadi inafika mwisho. Kwa hiyo kutakuwa kuna chaji ya kudampu.
Kwa ni mapato hayo, si ndio?
Ndio.
Sisi tunanufaika vipi halmashauri na mapato? Halmashauri ya mji Kibaha ambao wanatoa eneo.
Awali kwa sasa nadhani ilikuwa ni negotiation ya muda mrefu sana kwamba kuangalia namna gani manispaa inaweza ikanufaika, na ukiangalia ni kwamba ni fedha za Benki ya Dunia za mkopo. Kwa hiyo tulichokuwa tumekiangalia zaidi ni kwamba serikali kwanza irudishe zile hela, ndio maana tukaweka nanili yetu hapo kwamba kupitia zile establishment za tree nursery miti itakayozalishwa hapo tunaweza tukashirikiana na manispaa kwa namna gani tunaweza tukananili kipato kikapatikana.